Mtazamaji popote pale ulipo, shukrani za kutosha zikufikie kwa kuendelea kutufuatilia kile inapokuwa inaitwa leo. Lakini kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwa kuleta semeka subscribe. Hii itakuwezesha kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Ebana, kwa hivi sasa story ya Harmonize na Kajala bado ni kubwa mno. Yani mwamba bado ameendelea kulia. Huyu ni msanii wa Bongo Flava kutokea record label ya Konde Music Worldwide. Anafahamika kwa jina la Harmonize Jeshi. Sasa mara baada ya kuwa amelia sana kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba anaumia sana mahusiano yake na Kajala kuvunjika wakati aliwekeza nguvu nyingi na mali za kutosha, gari za kifahari, Range 2. Harmonize aliwekeza kwa mtoto, lakini mwisho wa siku jamaa bado akaja katemwa. Sasa yale maumivu akiyakaa akiyakumbuka, naona da, hii noma sana. Sasa hapa katikati, kabla sija connect doti, unajua zimepita siku chache tu, tajiri Mohamed Dewji alikuwa anawatahadharisha wanasimba kwamba ametoa almost bilioni 3 kufanikisha usajili wa wachezaji wa sasa wa Simba. Kwa hiyo asitokee mtu akasema Mo Dewji ya kuweka hela hiyo. Sasa Harmonize ameichukua kama kama motisha hivi kwamba kama tajiri analia yani, na anawakumbusha watu kwamba bana, msije mkasema sijatoa hela. Sasa yeye ni nani mpaka asitumie mitandao yake ya kijamii kuonesha hisia zake kwamba anaumia namna alivyowekeza kwa Kajala, lakini mwisho wa siku akaja akamwacha. Unaona? Sasa Harmonize kwenye Insta story yake akawa ameandika kwamba kama Mo tajiri hela zinamuuma, mie nani nishindwe kuzungumzia Range. Unaona, kama Mo tajiri hela zinamuuma, mie nani nishindwe kuzungumzia Range, ila nilijikaza kusema unalo uongo. Hivi hamkumbuki mwanzo mwanzo wakati anasema kwamba hivi hamkumbuki mwanzo mwanzo wakati baadhi ya watu wakisema nimemnyang'anya gari lilivyokuwa linapostiwa sana Dapau gani? Unajua Harmonize naye kwenye kuandika jamani, sijui anaandikaje huyo msanii wetu. Naye ana shida kwenye maandishi. Ananipa tabu ya kusoma hapa kana kwamba mtoto wa kindergarten. Anasema maana hakuna mkato wala nukta. Dapau gani kujikaza kiasi hiki? Kujikaza kiasi hiki hadi leo asiposti. Kifupi nimelinunua mimi mwenyewe. Muombe aliyemuuzia akurudishie. Siri imefichuka. Yaani kumbe Kajala aliuza gari ambayo alipewa na Harmonize kama zawadi. Afu Harmonize mwenyewe akaona gari inaenda, akaamua kuinunua mwenyewe. Hayo ndo mapya bwana kutoka kwa Harmonize, kama ulikuwa hujui. Kwa hiyo lazima alie. Gari amezinunua mwenyewe mbili kwa fedha zake. Kampa mtoto, kampa Kajala, alafu mwisho wa siku naye anakwenda kuziuza. Mwamba ameona tu akazinunue mwenyewe. Hiyo ndo siri imefichuka hii leo kama ulikuwa hujui mtazamaji.